Haki zake kwa njia ya amani, huku kikiwaunganisha Watanzania wote ili waweze kudai haki sawa kwa wote. Doto Bahemu anakuja na taarifa ambayo inasomwa na Sofia Kesi.
Tangu alipoteuliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya uongozi wa chama cha wananchi CUF, Julius Mtatiro anajitokeza kwa mara ya kwanza kuzungumza na wanahabari. Pamoja na mambo mengine, Mtatiro anaelezea masikitiko ya chama chake juu ya hotuba ya Rais John Magufuli katika ziara yake kwenye visiwa vya Unguja na Pemba.
Mtafahamu kwamba kisiasa Wazanzibari na hasa wafuasi wa CUF ambao kwa Zanzibar ni wengi, wamekuwa waathirika wakubwa sana wa matumizi ya ukandamizaji na unyanyasaji.
Katika hatua nyingine, Mtatiro anabainisha kuwa chama hicho kitaendelea kutoitambua serikali ya Zanzibar na kwamba wataendelea kudai haki yao kwa njia ya amani.
Kwa chama chetu kitaendelea kuchukua hizi hatua, na ni hatua za amani, tunataka kusisitiza, za kidemokrasia.
Awali jeshi la polisi lilionekana kuimarisha ulinzi nje ya ofisi ya chama hicho kutokana na uwepo wa baadhi ya wanachama wa CUF waliodaiwa kutaka kuzuia kufanyika kwa mkutano na waandishi wa habari. Clouds TV ikazungumza na mmoja wa wanachama hao ambaye ameonyesha nakala ya barua kutoka kwa msajili wa vyama vya siasa inayozuia chama hicho kufanya shughuli zozote hadi suluhu ya mgogoro wa kiuongozi ndani ya chama hicho itakapopatikana.
Ambayo barua hii inakataza sasa hivi kufanya shughuli zote, wao upande wao na upande wetu, tusifanye shughuli zozote mpaka tatizo lililokuwepo kwenye ofisi ya msajili litatuliwe. Na tatizo limesababishwa tarehe 21 baada ya vurugu zilizotokea pale katika ukumbi wa Blue Pill.
Kuhusu mvutano baina ya chama hicho dhidi ya aliyekuwa mwenyekiti wake Profesa Ibrahim Lipumba, Mtatiro anasema suala